Wananchi wa jimbo la Makunduchi ni kujipanga kwanza, kwenda kuandaa zile tana za kupigia kura, vitambulisho vyetu, lakini la pili kuhakikisha kujitokeza siku ya kupiga kura sote, yani sote wananchi wa jimbo la Makunduchi kujitokeza kwenda kupiga kura. Lakini tatu ni kwamba tunapoenda kupiga kura tuhakikishe tunapiga wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wabunge, wawakilishi na madiwani wote, sote wahakikishe wanapiga kura za ndio. Lakini pia la muhimu ni kujitokeza kwa wingi sana katika kupiga kura.
Na mheshimiwa, tunashuhudia kila mgombea anakuwa na vipaumbele vyake, labda kwa upande wako katika jimbo la Makunduchi, vipi vipaumbele vyako?
Vipaumbele vyangu ni kuimarisha huduma za jamii, kwa sababu Makunduchi bado kidogo tuko nyuma, maji tatizo, elimu tumejaribu kuinyanyua nyanyua, lakini bado. Lakini pia kuna miundombinu ya maji, barabara tayari tumeshawekewa fedha, na baada ya uchaguzi tu ujenzi wa barabara kutoka Tunguu Makunduchi utajengwa. Lakini kubwa sasa ni kuenda kuboresha zaidi, sio kuboresha, kuboresha zaidi huduma za jamii kwa watu wetu.
Swali la mwisho, labda wito wako ni upi kwa Watanzania kuelekea Oktoba 29 katika kila mtu kuhakikisha anapata haki yake ya msingi ya kupiga kura?
Wito wangu mkubwa ni kwamba tudumishe umoja, amani na utulivu tuliokuwa nao, tupige kura kwa amani kabisa, tusikilizie matokeo nyumbani. Lakini pia naweza kusema kwamba Watanzania wote wachague Chama cha Mapinduzi popote pale katika nchi.
Mheshimiwa, nakushukuru sana.
Asante sana. Kipaumbele changu kikubwa na ambalo ni sababu kubwa ambayo imenifanya kugombea jimbo la Makunduchi, bado tuko nyuma kwenye kila kitu, maji tuko nyuma, miundombinu bado, elimu pia bado iko chini. Sasa kubwa ni kwamba naenda kuboresha haya ambayo nayaona yako nyuma.